Mtazamaji wa Nish TV, karibu kwa mara nyingine. Bana, leo tunakuletea taarifa na hizi taarifa zinamuhusu mfanyabiashara maarufu na mwanasiasa mkongwe kutoka kule nchini Marekani, na huyu amewahi kuwa rais wa nchi ya Marekani kwa awamu ya 45 na ameweza kuiongoza nchi hiyo tangu mwaka 2017 hadi mwaka 2021, na huyu si mwingine ni Donald John Trump. Bana, hivi karibuni zimetoka taarifa mbalimbali zikimtaka kuhudhuria katika mahakama ya makosa ya jinai huko nchini Marekani. Rais huyo mstaafu anakabiliwa na mashtaka 34 anayosadikika kuyatenda wakati akiwa rais wa nchi hiyo, na makosa hayo ya kusadikika ya jinai ni kuhusu shughuli za kugushi rekodi za biashara. Lakini mpaka sasa baada ya rais huyo kufika mahakamani huko na kusomewa mashtaka, ameweza kukana mashtaka yote hayo 34, na baada ya kutoka nje ya mahakama alisema hakuna kesi yoyote ya kujibu, na hapa ni baadhi ya mashtaka yanayomkabili mstaafu huyo Donald Trump. Moja ilikuwa ni kufanya malipo ya dola 130,000 ya wakili Michael Cohen kwa mwigizaji nyota wa filamu za ngono Stormy Daniels kabla ya uchaguzi wa mwaka 2016 ili kumzuia asizungumzie madai yake kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Donald John Trump mnamo mwaka 2007. Sasa bana, rais huyo alikuwa kumbe akifanya malipo hayo ili kuweza kunyamazisha zile kelele na ili ziweze kwenda mbali, wasiweze kujua ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea, na ndio maana anaendelea kukana na kusema kwamba hamna kesi yote ya kujibu. Lakini baada ya rais huyo kutoka mahakamani ameweza kutoa kauli moja ambayo anasema mpaka sasa hivi sio nzuri kwa taifa lake. Anasema kwamba kwa kushikwa kwake ni dharau kwa nchi yake, yani ya Marekani, kwani ulimwengu tayari unawaona au unawacheka nchi ya Marekani kuwa mpaka sasa nchi hiyo inaelekea kuzimu. Hiyo ni kauli aliweza kuitoa baada ya kukamatwa kwake na kutoka mahakamani na kusema kwamba hakuna kesi yoyote ya kujibu. Kwa hiyo na wakaja kusema kwamba kwa taifa kama Marekani kukamatwa kwake yeye kama rais mstaafu wa awamu ya 45 kwa ni kwamba like nchi yao inadhalilika na inasemekana kwamba yani anaona kama inaenda kuzimuni. E bana, hiyo ndo kauli ya mstaafu huyo Donald Trump. E bana, hii ni Nish TV. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza alama ya kengele. Na mimi ni Tola Boy. Bye bye.